Miaka ya 70, 80 na mwanzo wa miaka ya 90 ilisifika sana kwa mtindo wa nywele za afro, ambapo wanaume kwa wanawake wote walivutika na mtindo wa kufuga shungi la nywele. Enzi hizo ikiashiria urembo. Mwanahabari wetu Tobias Chanji na maelezo zaidi katika makala ya leo ya Zilizopendwa.
Ni mwanamuziki Yvonne Chakachaka akiwa na sura yake ya Afro. Miriam Makeba naye hakuachwa nyuma katika mtindo huu wa nywele ambao haukuwa na gharama ya juu kama mitindo ya kileo. Wanamuziki wa kigeni wa The Manhattans nao pia hawakusazwa, kwani urembo haukuwa urembo bila afro.
Just kiss and say goodbye.
Kunao wengine ambao baada ya kufuga nywele hizi wangepiga mstari au mpasuo kwa kuelekeza nywele pande mbili tofauti za kichwa. Mfano mzuri ni mbunge wa zamani wa Kanduyi, Lawrence Sifuna.
Wakati huo ulikuwa ukiwa na hizo nywele, basi ulikuwa unaonekana kama bingwa katika mtaani. Na watu wengi hasa kama wanawake wanakuuliza, mbona nywele zako usinyoe wewe? Unamwambia hizi ni fashion inakaa namna hiyo hiyo. Na wanawake watakupenda sana wakati huo. Sasa kuja kufika wakati ikawa sasa kuna kuja nywele nyingine watu wanaita hizi punch sijui nini, ndio zilipoteza mambo ya afro hii. Lakini afro ilikuwa ni nywele ambazo ukiziweka kwa kichwa hata mwenyewe pia ukitembea unaona uko na nguvu kabisa. Na wanawake lazima wakufuate, mbona uko namna hii? Mbona wengine wanakaa namna hii? Nini? Unaeleza hizi nywele wewe wachana nazo.
Vijana vilevile, haswa wale wenye kupenda miziki ya kufoka ya hip hop, pia wanazidi kuupenda mtindo huu.
Most definitely. Hii ni swag ya old school. Hii ni old school swag, mostly na hip hop na funk music. Juu mi mwenyewe ni fan wa hip hop na funk, but see the main reason because me swag yangu inakuja na ile design ya hip hop, so na feel ku represent the hip hop world, pia afro lazima icheze.
Na sio wanaume pekee, wanawake pia waliushiriki, na hata waleo kuna wale ambao wameshikilia labda kutokana na gharama chache.
Yani sioni rahisi, ugumu kutoa pesa zangu za salon, ati naenda kufanya blow dry, kununua hizi products za yani chemicals ati nipake.
Wengine nao wasitake kujihusisha na mambo ya kizamani. Kwao kustaarabika ni kuwa na mitindo kadhaa ya ususi wa nywele.
Sasa unaona mtindo wa zamani na wa sasa, wa sasa uko na gharama zaidi. Ndio maana unapata wanaume wengi wanaogopa hayo majukumu, wanayahepa na kuambia unyoe kipara.
Ni mtindo ambao ulikuwa unaenziwa na wengi, na labda huenda ikawa kuwa kupotea kwa enzi hii kukawa na faida kuu sana kwa haswa wale vinyozi, kwani kwa leo wamepata ajira. Tobias Chanji, KTN News, makala zilizopendwa.